Ni kuyafanyia kazi tu yale ambayo tumeelekezwa, tumeaswa, kwani zama tulizokuwa nazo wanadamu, baadhi ya Waislamu tumekuwa ni mabakhili sana kusapoti dini ya Allah tabaraka wa taala, ili mambo yaende, watu watoe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Naam, baada ya mada hiyo ni fursa sasa ya maswali. Kama una swali kuhusiana na mada iliyo mezani, nyoosha mkono uulize swali lako, then utajibiwa na mtoa mada inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shukrani kwa mtoa mada. Mimi na maswali yangu. Swali la kwanza nagusia swala la sadaka na zaka, kwamba kama ni vitu viwili tofauti, sababu tungeweza kupata tofauti yake ili waumini wakitoka hapa watoke wameshiba kwamba sadaka ni iko upande gani na zaka iko upande gani. Swali la pili ni kwamba tunajua zaka ni amri, khudh min amwalikum sadaqa, chukua kutoka katika mali zao sadaka, kwa ni amri. Kuna ambao wanatakiwa waamrishe wazichukue na ambao wanatakiwa wazipokee. Ikitokea waamrishaji hawapo, ina maana automatically wale wanaotakiwa kutoa hawatoi. Hii inafika wapi hukumu inaanza kumhukumu nani? Anatakiwa kuamrisha kutoa au anatakiwa kutoa? Sababu kama itakuwa hakuna anayeamrisha, yaani hakuna ambaye anakuja kuchukua, na maana ule mtoaji pia hatapatikana. Sasa hukumu inamwanzia nani? Inamwanzia yule ambaye atakaye akaamrisha akachukue, au inamchukua inamfuata yule ambaye anatakiwa atoe lakini amekosa kumpoa au amekosa kumpora au kumchukua akashindwa kutoa. Jambo la mwisho nadhani swala la kodi. Kuna watu wengine wanachukua dhana kwamba kodi pia inawezekana kama ni sehemu ya zaka. Kwa serikali, kwa sababu kwa serikali tunakuta nani mfumo wa kisekula, kwa zile kodi unazotoa ni sehemu ya sadaka ambazo tunatakiwa tutoe msikitini, lakini sasa imeshindikana, serikali imeingilia kati inazichukua. Je, na hiyo yenyewe pia imekaaje? Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam,